Wanagombana gombania mademu. Wanagombana gombana kwa sababu mademu.
Mbona sema kapotezwa?
Wewe sijui umenichiti, wewe sijui umeliwa na blaza. Ah, I say kuna mazito mjini hapa. Kumbe Paula naye kashaka zamuliwa huko na bosi. I say. Mimi nimesikia tu kwamba bana Chui kasema bana kaka kakuzagamua. Mizagamuo, afu mizagamuo mitamu upande wa chafu. Ah, wachafu wanazagamuana sana. Hawajali shemeji, ndugu wala mjomba, wewe kipita wanafagia eh. Safi. Ah, mimi nampenda Mwambino. Ukishoboka hata mimi mwenyewe ukinishobokea napita. Utaenda kuongea baadaye, utajua mwenyewe. Mimi nishapita muda huo. Sina habari na kwa zangu bia huko. Fupi nini? Mfupi RAYVANNY au fupi ni nini alichokizungumza yeye? Yaani yeye alichokizungumzia kifupi ni kitu gani?
RAYVANNY
Mzagamuo wake wa bwana ulikuwa mfupi.
Eti kama Red Bull.
Mbona wamepelekwa wapi Dubai, wanakula bata. Makonde kawapiga chini wale wote wale. RAYVANNY kawachukua kawapeleka Dubai. Kuwatolea soo hapa mjini. Sawa. Mtoto kawasomesha Uturuki. Anasomesha Uturuki, kumbe anaacha kusoma na zagamuana. Au sio bwana? RAYVANNY kamleta da, kampiga chini. Kabla hajampiga chini, yuko na story Mtoto kapita huko, katokea huko, katokea uchafuni, kazagamuliwa na bosi. Sasa maisha gani haya?
Paula atakuwa kweli katembea na boss.
Sasa Chui kasema. Kwani sisi tulikuwa tunajua? Chui katuambia, hey, blaza mimi namheshimu, wewe umezagamuana naye.
Lakini zamani sio naye.
Hey. Lakini kwa upande wangu mimi RAYVANNY management yake kidogo inafeli. Huwezi kumwacha msanii kama RAYVANNY anajaribu kuongea vitu ambavyo kidogo kwenye muziki vitamletea shida. Unajua? Unajua kitendo cha kutuaminisha sema fans kwamba Paula kazagamuliwa na kaka yake nani Domo, hiyo kidogo inakuwa haipendezi. Unajua zile? Ya, kuna vitu vya kuzungumza. Mimi ndio maana kila siku nazungumza. Kwa nini wasanii wetu wanapenda kuweka wazi vitu vya ndani? Unasema si vitu vya ndani si kwetu havina msingi. Sisi tunataka vitu ambavyo viko public. Au sio bana, tuvione, sio vya matusi, sio vya nini. Hasa leo hii management ya RAYVANNY haiko sawa. Nitaongea na Pimbi baadaye. Nitaambia Pimbi, hebu mshauri dogo. Unaona bana? Huyu mtoto wa kike sijui na 2001, sijui na 2002, unabishana wa nini yule? Nasoma sijui. Wewe cheza na watu wengine kugombana nao huko, au sio bana, kubishana nao. Au mwachie Faima. Hata Faima mwenyewe anapobishana na Paula anajishushia hadhi yake tu. Kwa sababu ukiangalia Faima ni level kubwa ujue. Faima ana hela ujue, au sio bana? Faima ana miradi yake na biashara na maduka yake mjini hapa. Huyu ni mtoto mdogo kana kazi yote mjini hapa, au sio bana? Kazi yake ni kutukana tukana wasanii, apate pate viewers, apate la kula. Kwa sababu ana ofisi yule. Ana ofisi wapi? Wote shilingi na Sumunyo wale. Wana ofisi wale? Hawana ofisi. Umeelewa sijui? Kwa ofisi zao ni kuwatukana watu kwenye media wapate la kula. Ofisi zao ni kuwatakia taki watu kwenye media wapate la kula. Kwa hiyo RAYVANNY mimi sikuona na sababu. Kama ingekuwa na dingano kama zangu nisingeomba sikiliza. Usimjibu mtu wa kike. Mambo Faima mjibu mtu wa kike mwenzake. Full stop.
RAYVANNY alivyosema kwamba aligundua ya kwamba anatembea na kaka yake anayemwamini. Kuna watu wakadhani labda atakuwa ni Konde Boy Harmonize.
Hapana.
Basi ilihusishwa zamani kipindi kile cha Zimata.
Angeongea. Angeongea. Ameshasema kwamba ni kakaangu nimtegemea kwenye muziki, aliyenitoa kwenye muziki, aliyeniweka mjini, ananifanyia maisha ya muziki. Aliye mtu wa kimuziki ni nani? Sasa sijui sasa kama ndo Mwambino au ndo Harmonize, lakini sisi tunachokijua aliyemtoa kimuziki kaka yake mkubwa si ndo Mwambino?
Hiyo unaiona iko sawa, lakini
RAYVANNY kaka yake Harmonize lini? Toka lini? Ukakao umeanza lini? Undugu umeanza lini? Rudia hiyo nini hiyo? Hiyo nenda kwenye akaunti ya RAYVANNY alichobwatuka hapo. Kaka yake RAYVANNY anayemtegemea kwenye muziki ni nani?
unamuona Diamond yuko sawa kutembea na mwanamke wa msanii wake.
Ah, kama demo ameleta shobo. Ah, mimi mwambie namba point 3. Sasa tena Mwambino safi kabisa. Kama demo kaleta shobo, kama kapitia mzagamuo kwangu mimi shout out, nampa pointi 3, nampa na pointi 6 za ugenini na za nyumbani. Yaani amechukua pointi za ugenini hapa nyumbani kwa Paula na kule ugenini kule amechukua pointi 3 South Africa kwa yule demo na mchandani sijui yule. Ghana amechukua pointi 5 na Fantana. Kachukua pointi 6, fala nani hapo? Demo ukishoboka, mimi binafsi yangu Mwambino namjua vizuri. Ukimshobokea anapita. Si mwanaume yule? Nakumbuka maisha aliyotoka ni ya kimaskini. Alikuwa anawaona tu wale ndoto zake anawaotaota tu akina Wema, sijui akina nani kwenye TV, kwenye nini. Mwenyezi Mungu kampa hela na jina. Hata ingekuwa mimi navutagamua napita. Ukienda kuongea utajua mwenyewe. Mimi niko kimya. Sasa je? Kwa hiyo mimi kwangu mimi nani Diamond pointi 3 amechukua. Kama kweli amefanya kwa kitu, pointi 3 kachukua. Kwa sababu si wenyewe ndio wameongea. Sisi kwa tunajua. Wao wenyewe ndio wamekaa mbisha bishana kwenye media wametuambia ukweli kwamba huyu bana huyu amezagamuliwa na nani, na mwingine amesema ulinichukua rafiki yangu ukamzagamua kwenye gari. Yaani Paula amechukua rafiki yake, yani RAYVANNY kamzagamua rafiki wa nani?
RAYVANNY kamzagamua rafiki wake.
Wa Paula. Sasa ameshoboka. Lazima amzagamue. Hata ingekwenda kuzagamua fresh tu. Kwa hiyo RAYVANNY kama kamzagamua kweli rafiki yake Paula, pointi 3 nimempa.
Sana.
Sema kwamba hapo nakwambia kwamba RAYVANNY ndo kamvunja msichana Paula, akamwambia wewe ndo umenitoa msichana.
Si shobo wenyewe. Ah, Paula muongo.
Eh?
Asimpe laana mtoto wa watu. Paula kazagamuliwa toka yuko darasa 7 huko. Darasa 4 huko, darasa 7 sijui darasa 6, darasa sijui form 1 huko, na mchizi mmoja hivi amejitokeza. Kadogo dogo mwenzake. Ndio amezagamuliwa huko huko. Pepsi kisoda kimezibuliwa huko huko. Huko kwenye media huko baada muziki ku bang bang, watu wamekuja kupanda tu madini, unajua? Panda mbegu, maisha yanaendelea. Lakini Pepsi au Fanta imezibuliwa huko huko. Asimpe laana mtoto wa watu. Amwache mtoto wa watu afanye muziki wake. Tena wa kumshukuru Paula atakuwa mshukuru sana RAYVANNY. RAYVANNY kamfanya hadi Paula awe na jina mpaka sasa hivi tunamzungumzia kwenye mic hapa. Mimi kwa simjui Ndengeeka. Umeelewa sijui? Mimi nilikuwa namjua RAYVANNY tu. RAYVANNY baada ya kujikaribisha kwenye sehemu za yule ndo hata Kajala alishapotea bana kwenye game, kwenye movie bana. Makonde alipokuja kuja kimziki mziki kamchukua Kajala, ndo Kajala tukaanza kumuona maana followers wakaanza kuzidi, vitu vikaanza kupanda panda, tunajua zile. Alipopigwa chini tukaona. Alivyorudiwa tena mambo tukaona vile vile vibe, au sio bana? Kapigwa chini sasa hivi na nini? Watu wanamfuatilia. Watu wanamfuatilia Makonde Marekani anachokifanya. Umeelewa sijui? Kwa hiyo yeye alikuwa anafuatiliwa kwa sababu ya Makonde. Umeelewa sijui? Na hata followers wake na viewers wake walipatikana kwa sababu ya Makonde. Na hadi Paula huyu watu wake nani followers wake na viewers wake ni kwa sababu ya RAYVANNY. Na RAYVANNY kajitahidi sana kutumia dola kwa hawa watu, lakini hawa watu hawana shukrani. Kwa hiyo Marioo na yeye ajilambe kisogo, aangalie anatokea haya. Kesho ataambia Marioo na wewe kitango. Kama huyu amwambia Red Bull, kesho atamwambia Enes. Kwa hiyo Marioo naye ajichunguze.
Eti anamwambia tena nenda gym kafanye katengeneze body, so kitambi chako mwili mwili.
Gym ya nini bana? Mtoto ana hela yule bana, gym ya nini?
RAYVANNY ende gym.
Watu ambaye ana gym wapi na wapi?
Ona Marioo sasa hivi anaenda gym.
Watu ambaye ukishoboka wanazagamua, wanatafuta hela wao.
Ambao una pua kubwa.
Yaani Paula ana mpya na ndio maana nimekwambia RAYVANNY naye kafeli kwa hapa content au sio bana? Yaani hao wote amewapa kiki, hao wana kipindi chao ndio kinaanza leo saa 3:30. Sawa bana? Ndio maana wameanza kumchokonoa nani? Jant RAYVANNY. Ili watu wengi waweze kuboost kuna kipindi chao. Tumeshtukia mchongo. Hamna atakayeangalia ujinga wenu sisi. Mnaacha kufanya kazi mtupeleke peleke kwenye media saa 3:30, mimi niache kuangalia Ottoman, niangalie upumbavu mimi. Saa 3:30. Niache kuangalia mimi Waturuki wanajielewa, niangalie wapuuzi hapo na tuharibia ramani zetu za Tanzania hapo. Watu haribia vizazi vyetu vinaangalia wao, vizazi vyetu vinaharibika. Kwa hiyo mtoto wangu mimi anachukua nini kwa Paula? Naye baadaye aje kudanga, si ndio? Wafundishe vijana wale ni wasanii.
Kwani Paula anadanga?
Sasa wewe kama amezagamuliwa kule, amezagamuliwa na RAYVANNY, kazagamuliwa kwa Marioo, anaenda wapi kwingine huko? Shuleni huko ndo alivyozibwa Pepsi. Au sio bana? Afa anasema mimi Pepsi yangu imefunguliwa na RAYVANNY. Muongo. Asimpe jini makaba RAYVANNY. RAYVANNY pale kakuta peupe.
Watu washapita kitambo.
Muda. Sijui alianza lini maskini ya Mungu. Mtoto mdogo sana yule. Mambo kibao ajabu ajabu.
Hadi Chidi aliyekuwa Konde Gang alipita.
Na mimi sitaki kujua, ila mimi ninachokijua Pepsi imetolewa shuleni. Asimpe jakala moyo RAYVANNY. Sawa. RAYVANNY kawasaidia sana wale maskini ya Mungu. Leo hii mimi nashangaa sana kwenye media eti Red Bull. Sijui nini NS, sijui nini, sijui nini, sijui Red Bull.
Eti fupi.
Fupi. Mbona ulikuwa unaililia? Kama fupi.
Sio kama Konde Boy.
Ah, nataka Konde. Ah, na Konde Boy. Ah, Konde Boy imfai. Ya Konde Boy ile tembo ile. Ile anauza majanti kutoka nje ya nchi huko. Wale wa Rwanda wale kidogo, akina Fontana wale kidogo ndio anaweza ile Konde Boy.
Ni show mbovu, kitambi.
Hao watu wadogo hawa. Tunaweza tukavunja viuno sisi tukapata kesi mjini hapa.
Ila Paula ana nini? Mbona mamake kama ananyamaza hivi?
Nimekuambia hivi, wanatafuta kiki kwa sababu ya kipindi chao walichokiandaa leo. Wewe uone pale hata Faima mmwambie mumtoe bwanangu, mlivyomshuti, mumweke huyo mtu wenu huyo, mbangusi wenu huyo. Au sio bwana? Sasa kwa nini bado wanamlilia Vani ndo akae kwenye ile kidudu yao? Kwenye ile nini, kwenye ile nini yao ile? Au sio bwana? Movie yao. Kwa nini asingekaa nani huyo? Marioo. Si ndio vizuri wako naye? Wangemtoa, ndio maana Faima akasema mtoeni mume wangu, mnamtumia.
Hivi Marioo atamuweza kweli Paula jamani? Una kitu gani cha kumshauri Marioo bwana?
Mimi nilishamwambia muda mwingi achana na yule mwanamke. Na hadi Mwijaku alishamwambia. Sasa ni mapenzi huwezi kuingilia. Waacha wamzagamue na yeye, wachukue hela vikoba ile. Hela ya michezo wamwache kweupe, arudishe nyumba aliyopanga hiyo. Ndio atakuja kujuta. Sasa je, Makonde mwenzake tunalo chikimtokea. Watu wametoka na range. Kajala mpaka anatoka na milioni 400 mfukoni. Mchezo nini?
RAYVANNY nasikia alionga duka.
Nani?
RAYVANNY.
RAYVANNY sio fala wewe.
Eti alimsomesha.
RAYVANNY alimsomesha ili kumpa elimu ili baadaye aje kusomea hata muziki wako kwa bwana wake au sio bana? Asimamie next level nini, sio mbaya. RAYVANNY alikuwa ameota mbali, lakini mwisho wa siku kule alikuwa anamsomesha kule, kulikuwa na watu wanamsoma yule. Yaani RAYVANNY anasomesha, alafu kuna watu wanamsoma yule mwanamke.
Sasa utafanya kazi hiyo? Kila ukipiga simu teacher bana vipi hapa nataka niongee na mwana, mbona hebu nakuja, hebu subiri sasa. Teacher anakuambia subiri nakuja, na unajua hapa mna kitu. Alirudi yeye mwenyewe na nauli yake hapa.
Kama Meneja Dingano, neno lako moja la mwisho ni lipi hapo?
Hapa. Ushauri wangu, Rayvanny kwanza akae kimya. Ni msanii mkubwa sana, hawezi kushindana na watoto wa kike kama alivyokaa Harmonize. Kakaa kimya tu. Hawezi kubishana nao Mbungila. Sawa? Tatu, Rayvanny, si ndio bana? Aache kuongelea vitu vya ndani. Leo hii tumekuja kujua la Paula amezagamuliwa sijui na nana nana nana, tutaki mambo hayo. Cha nne, Rayvanny focus kwenye muziki. Hawa watu ukiendekeza kujibishana nao watakushusha. Kumbuka hawa watu sasa hivi hawana mipango, hawana kukimbilia popote kwao kambi. Kwa hiyo ushauri wangu Rayvanny, chui, fanya kazi, achana na mbangusa. Tofauti na hapo utakaribia kali yako. Ushauri mwingine, Faima, kaa kimya. Kama mmeamua kurudiana, tengezeni brand yenu. Mimi naamini Faima una hela, Rayvanny una hela. Hamwezi kubishana na watu wanaanza muziki kwenye game. Kwa sababu kuniambia leo Marioo na Rayvanny nani ana hela? Rayvanny dudo jeusi ana hela. Muziki kitambo hiyo. Na ameanza kuiona dola kitambo. Au sio bana? Kuliko Marioo. Marioo ni juzi ndio tunaona kabisa mafanikio yake sasa, amepanga pale kijumba kidogo na magari mawili kidogo, unajua zile. Amemchukua huyu mbambucha wake kidogo, maisha yanaendelea. Lakini Rayvanny dude fulani hivi ambayo limeshapitia mikuki mingi. Kwa hiyo ushauri wangu, Faima na Rayvanny kaeni chini, muendelee kutoa mangoma, na wewe Faima nenda Uturuki kachukue nguo utengeze dola, na wewe Rayvanny tengeza miela. Acheni na hawa chawa kunguni ambao nataka kipindi chao kisogee kwa sababu ya content zenu. Huo ndio ushauri wangu.
Shukrani meneja.
Big up.